Wa Tanga. Chama cha Mapinduzi CCM kimewasihi viongozi wa vyama vya upinzani kujikita katika siasa safi za uongozi bora kwa kuachana na matamko yanayosababisha taharuki katika nchi na kuchonganisha wananchi na serikali yao, kwa kuwa vitendo hivyo havina manufaa kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam kutoa ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali ya kichama. Polepole amesema wapinzani wamekuwa wakitumia matatizo ya wananchi kwa kutoa matamko yaliyoita ya uongo ili kutia nchi katika taharuki kwa lengo la kujitafutia umaarufu wa siasa, vitendo ambavyo amesema haviwasaidii wananchi wala wanasiasa wa vyama hivyo kuleta maendeleo ya nchi. Mbali na matamko hayo ya kutosaidia maendeleo ya nchi, baadhi ya maneno kutoka kwa viongozi hao hayafanyi utafiti na hivyo husababisha migongano kati ya wananchi na serikali, akitolea mfano wa kueneza taarifa za baa la njaa ambalo mwenye mamlaka ya kulisema ni mkuu wa nchi ambaye ni rais.
Uko utaratibu kidunia unafahamika wa kutangaza baa la njaa, lakini ziko taratibu kadhaa ambazo nchi hupitia mpaka kufika kutamka tuna baa la njaa. Na baa la njaa ni jambo kubwa kabisa linaloweza kuipata nchi. Na Tanzania tunamshukuru Mungu kwa miaka mingi sasa ametunusuru na tatizo hilo. Hata sasa hatuna baa la njaa, isipokuwa kumekuwepo na maneno ya upotoshaji kwa viongozi ambao sio mamlaka ya taarifa katika masuala ya majanga.
Kauli ya msemaji huyo wa chama tawala imekuja wakati tayari serikali imeshaeleza kuwa hakuna baa la njaa hapa nchini. Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.